Everybody, it's one day to go towards the final of Mr. and Miss IAA 2024. Tunaona washiriki wetu wamejipanga kwa moto ambayo sidhani kama kuna mtu anaweza kuuzima. Kila mmoja anajitahidi kwa kadri awezavyo ili aweze kuchukua tuzo hilo la Mr. and Miss IAA 2024. Ni furaha kubwa sana tunaona majudges wamefika siku ya leo kuangalia, je, washiriki wanafanya nini? Je, washiriki wamejipangaje? Na surprising enough, wamekuta kwamba the efforts that is kept on them is very great, na washiriki wanakazana sana in the male side and in the female side, wote wanajitahidi kwa nguvu kubwa sana, and that is a great excitement. Siku ya leo tuko na trainer wetu ambaye ana make sure kila mshiriki anafanya jitihada nzuri ili kuprogress vizuri kwenye ushiriki wake ya ushindi wa Mr. and Miss IAA 2024. Unaweza kujitambulisha kidogo, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sabi Adam Shaban, ndo trainer wa this year 2024. Okay, kwa training inavyoendelea at the moment, watu tumeanza nao katika stage ambayo ilikuwa ni ya kawaida kabisa yani. Kuna mtu alikuwa hawezi kutembea kabisa, kuna mtu alikuwa anashindwa kudunda, kuna mtu alikuwa anashindwa kupose, sijui unaelewa. Kwa hiyo this time wamepitia training ambayo imewafanya wao, unajua kufanya kitu every now and then inakufanya wewe, ili mradi usifanye in a perfect way, jitahidi iwe katika perfect.
Kwa kulingana na training ya mwaka huu na mwaka ambao wewe ulichukua ushindi wa Mr. IAA, unadhani ni benefits gani washiriki wetu sasa hivi wanayo?
Benefit ya kwanza ni kwenye medias, kama nilivyosema kwenye last interview, medias zimewapush sana wao. Sisi hatukuwa na medias kabisa. Watu walikuja kushtukia wiki ya mwisho, sisi ndo tunakuja kushiriki kwenye Mr na Mrs. Hatukuwa na hii mambo ya medias, sijui kuomba kura, sijui nini, hatukuwa nayo. Photoshoot yenyewe tulifanya siku moja kabla ya nini ya event.
Unadhani washiriki wako wanafanya progress ambayo ni positive au wanakukatisha tamaa wewe kama trainer wako?
Kwenye training muda wowote ukiwa unaanza itakuwa ni ngumu kwako. The way moment inavyoendelea kwako itakuwa ni rahisi kabisa. So at the time being I'm proud of myself kwa watu wengine saa most of them naweza nikasema kuna wengine walikuwa hawawezi kabisa yani, na kuna mwingine anakwambia mimi sijawahi kutembelea nini high heels yeah. Kuna mwingine anakwambia nilikuwa siwezi kutembea hivyo kuweka kifua mbele nini, kwa hiyo sasa hivi wanaweza. So that means it's a huge step kabisa yani. Yeah.
Hello, napenda kusema kwamba watu wanajitahidi, wana try ku cope up na situation zote. Labda kama amekosea sehemu na mfundisho kwamba labda hapa na hapo umekosea, and they really try their level best ku cope up na the situation, na wanaendelea na wanaendelea na wanaendelea kufanya vizuri. So for now kweli I'm really proud of them, wanajitahidi sana compared na siku ya kwanza walivyokuja walikuwa hawawezi, but for as days goes on wamejitahidi kujiimprove kwamba they want to be Miss IAA.
So ni mechanism gani mpya ambazo mmezitumia kuwa influence watu waweze kupata more confidence? Kwa sababu siku ya kwanza I remember people are not confident, people are not able to catwalk. Ni mechanism gani mmetumia?
Well, for beginners obviously kama hujawahi kushiriki lazima iwe ngumu kuwa kucope up na every situation, kuzoea watu, lakini as days goes on lazima uzoee mtu no matter the case, lazima uzoee trainers, lazima uzoee yani the environments that you are in, utakuwa we comfortable, urelax.
Pembeni yetu ni mshiriki ambao he is very very eager towards the crown of Mr. IAA 2024. Atatuambia je, ni changamoto gani na ni pressure gani anapata so far, kwa sababu competition is really on fire.
Kwa kweli competition ni kubwa na watu wamejiandaa, na kitu ambacho mimi kinanipressurize sana ni kwamba sijui watu wamejiandaaje siku ya event yenyewe. Maana kwenye mazoezi ya runway na nini tumeshaonana, tushaona yupi anazingua, yupi anafanyaje, lakini pia watu wanahifadhi vitu vyao, huenda siku ya mwisho wakavionyesha. Ndio kitu kinachonipressurize sana. Kwa hiyo nitajiandaa kwa the best nilivyo ili nione mwisho utakuwaje, lakini my fans, subirieni mambo matamu sana kutoka kwangu.
Okay guys, this is one of our contestants. Ni mrembo sana. Na dada, unajisikiaje kuwa na majaji siku ya leo kwenye training yako? Unaonana na majaji ambao watakwambia wewe utachukua kombe au hautochukua?
Actually najisikia vizuri sana.
I feel nice pale wanavyokuja wanatufundisha mapungufu yetu, wanatueleza wazi, na pale tunavyofanya vizuri wanatucompliment. Hiyo inaongeza courage kwetu. Na something else, tumekutana nao mapema, kwa hiyo imekuwa vizuri because tunakuwa used with them, hatui na ile fear, fear ya first sight, yeah. Kwa hiyo yani I'm so excited, I'm so happy kwa kuwajua, and I believe jinsi tunavyoendelea kwa pamoja nao tunazidi kujenga ile create confidence ya stage. Kwa hiyo I believe it's going to be perfect.
So wewe umejipangaje personally, umejipangaje na siku ya Saturday night?
Actually nimejipanga vizuri sana emotionally, physically, mentally and in all means. Nimejipanga and I'm sure I'm going to be among the best.
I can't wait for you to attend Mr. and Miss IAA Finals on Saturday night. Hii sio ya kumiss. Njoo na rafiki, njoo na ndugu, njoo na mtu yoyote unayeweza kuja naye ili kuona ushiriki huu wa Mr. and Miss IAA 2024. I am Karen Kamene from IAA Media TZ and this is Mr. and Miss IAA 2024.